Usiwe nayo msikilizaji, wala huyu mshiriki ambaye katoka, usiwe na mawazo wala usiwaze kwamba da, mbona nimetoka tena kwenye Vuka Boda. Hamna, usiwaze. Haya ni mashindano, mwisho wa siku mshindi anahitajika, washindi watatu wanahitajika kwenye Vuka Boda, lakini usijali, haya ndio mashindano. Mwisho wa siku tunamtaka mshindi aibuke hapa. Hizo ni tuseme ni mawazo ya majaji na pia walivyoona, walivyojadili huko, wakatuletea siku ya leo kwamba bwana hawa wameaga mashindano ya Vuka Boda.
Yeah, yeah,
Kwa hivyo hamna namna.
yeah. Hamna namna.
Jaji, I say,
Yeah. Aise, wimbo mzuri unatia hamasa.
huu wimbo unakumbuka wapi labda wewe?
Mm. Aise, huu wimbo unanikumbusha mbali sana, nilikuwa Angola shuleni.
Angola.
Sasa yeah, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sanaa, so nilikuwa napitia zile shule za mziki na nini. Kwa hiyo nilivyofika shule nikaambiwa nikariri huu wimbo mistari yote.
Aha.
Ilikuwa that time nilikuwa sijui Kiswahili, sasa ilikuwa inanipa shida, hii lugha ya wapi?
Hapa kidogo hichi ni Kilingala eh?
Ah, hiyo lugha sijui.
Na Kiswahili kidogo amekaingizia.
Huyu mtu anatumia lugha nyingine za ana French, lugha za Gabon kule ndo anatumia.
Mimi nilitoa kidogo changamoto kwa hao washiriki kwamba mtu wote atakayeweza kuimba au wimbo vizuri kopi, kuna zawadi.
Yeah. Yeah. Kweli.
Huu wimbo afanye kopi au wimbo vizuri, kuna zawadi yake.
Kweli.
Lakini mpaka leo sijaona. Hii wiki inapita sijaona.
Sure. Hatari hatari. Ah, wimbo mgumu sana.
Mgumu eh?
Mwenyewe nilishindwa. Yaani yeah, nilishindwa.
Ulishindwa kabisa. Sasa jaji, hebu tupe kidogo bwana maneno bwana.
Yeah. Yeah. I say kuhusu surprise.
Kuhusu surprise na masuala mengine.
Yeah. E bwana, washiriki wa Vuka Boda, mimi nimekuja na kitu kimoja kikubwa. Naweza nikasema mimi niko na timu yangu ambayo ni ya majaji, naweza nikasema tumekuja na zawadi kubwa sana ambayo nadhani leo itajulikana hapa, nitaisema kwamba kwa washiriki wote wa Vuka Boda wataweza kufanya kazi na producer Bugari, producer mkubwa hapa Tanzania, amefanya hit songs kibao na amefanya hit song nyingi, siwezi hata kuzielezea, ni nyingi sana producer ambazo ni maarufu.
Aha. Bugali. Aha. Tutajie zile ambazo ni maarufu maarufu zile.
Naweza nikasema kuna hit song mpya ambayo imetoka sasa hivi inasumbua mjini hapa, Nikki wa Pili akiwa na Jux, inaitwa Kanifata, kafanya nyimbo madawa ya kulevya ya
Aha. Inaitwa aha. Ah, ile madaraka ya oh baby.
Joe Makini, wao wakina Joh Makini weusi, kafanya Quality Time na pia ndo kafanya kazi ya Tami the Baddest.
Ndio. Aha. Ndio.
Amefanya kazi nyingi, kafanya nyimbo ya Saida inaitwa Kichaka, ndani mle kuna mtu kama Belle 9.
Yeah.
Pia akafanya collab na Belle 9, nyimbo inaitwa Wanimaliza.
Aha.
So producer Bugari amefanya kazi kubwa sana. So nimeongea na producer Bugari, amepokea kitu hichi kwa chereko chereko.
Ah. Sasa tusikize kwanza hii hapa, alafu tukirudi utazungumza zaidi.
Yeah, yeah,
Pia kuna barua hapa imetumwa kwenye uongozi wa hiyo studio ya Bugari DMS.
yeah, yeah. Yeah, DMS, yeah.
Ipo barua hapa tutaisoma live.
Yeah,
Tusikize kwanza hii hapa, tukirudi
yeah.